Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji, habari ya jioni. Napenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Cathibeth William Nziku. Niko hapa kwa ajili ya kuletea neno fupi tu, neno la Mungu kwa ajili ya kukujenga wewe sasa na ikiwezekana hata kwa maisha yako na familia yako na katika biashara yako inaweza kukusaidia katika maisha yako ambayo unaipitia kwa sasa, itaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina somo linalosema jioni ya leo, jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Mpenzi, najua ziko changamoto nyingi ambazo unazipitia kwenye maisha yako, kwenye familia, iwe kwenye ndoa, kwenye biashara, iwe kwenye elimu na mahali pengine tofauti tofauti. Sasa jioni ya leo niko kwa ajili ya kuletea habari njema kwamba katika hizo changamoto unazopitia, iko damu ya Yesu, lakini iko nguvu ya Mungu inayoweza kukuvusha, na nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia hilo. Ndio maana nimesema jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Na tukirejea kwenye Biblia, neno la Mungu, kile kitabu cha Isaya 55 mstari ule wa 8. Neno la Mungu nasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Mpenzi mtazamaji, ziko changamoto ambazo unazipitia na imefika wakati unawaza kibinadamu zaidi, unawaza kwa akili za kwako ama kwa kutegemea watu, lakini Mungu anasema mawazo yako unayowaza si mawazo yake, wala njia zako wewe si njia zake. Ziko njia za Mungu ambazo anataka wewe uzitumie ili kuweza kukabiliana na hizo changamoto ambazo unapitia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo hizi changamoto usizikimbie, changamoto zipo, alimradi unaishi hapa duniani, changamoto zipo na haziwezi kuepukika na haziwezi kuisha, na kwa kadri siku zinavyoendelea na changamoto zinazidi kuongezeka na zinakuwa nyingi. Na ukitaka usipate changamoto, mahali pengine wanasema ni kufa. Ukifa maanake umeepukana na changamoto, ila alimradi unaishi duniani, usizikimbie changamoto, bali zikabili changamoto kwa ajili ya kuwezesha mambo yako yaweze kukaa vizuri. Wengi huwa wanapokutana na changamoto huwa wanazikimbia changamoto na wasijue sababu. Lakini mimi nikukumbushe jioni ya leo kwamba unapopitia changamoto si swala la kuzikimbia, bali ni swala la kutatua changamoto, ni swala la kukabiliana na changamoto. Na wakati mwingine si swala la kulalamika unapopitia changamoto, bali ni swala la kurejea na kuangalia Mungu anasema nini kupitia hizo changamoto. Kwa nini tunasema uweze kuzikabili changamoto ambazo uko nazo ama ambazo unazipitia? Ni moja, kwa sababu kuna mlango ambao uko wazi mbele ya kwako ambao Mungu alikwisha kuufungua, uko wazi. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kupitia changamoto ama kupitia mambo magumu, kwa sababu Mungu yuko mbele yako kwa ajili ya kukusaidia ili mambo yako yaweze kukaa sawa. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yohana, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3, mstari ule, tukianza ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, ninayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi na shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitafanya waje kukusujudia mbele ya miguu yako, na kujua ya kuwa nimekupenda, kwa kuwa umelishika neno langu, kwa kuwa umelishika neno langu, kwa kuwa umelishika neno langu la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindanaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatotoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu Na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye alisikiaye neno, yeye na asikie, yeye mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mpenzi mtazamaji, neno la Mungu kusoma mstari wa 8 anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Sikiliza mpendwa mtazamaji, nimesema kwamba lazima ujifunze kukabiliana na changamoto. Jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto ambazo ziko kwa sasa kwenye maisha kwako. Kwani kwa sababu Mungu alishaweka mlango ambao uko wazi mbele ya kwako ili uweze kuzishughulikia hizo changamoto, na hizo changamoto zinapokuja mbele, kwa sababu Mungu alishamaliza yote pale msalabani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupitia changamoto, kwa sababu changamoto hazipo. Yesu alishazimaliza pale msalabani, na hizi changamoto tunazozipitia kwa sababu tunaye Yesu, si changamoto hizo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, wakati mwingine anaweza kutumia kwamba ni saa ya kujaribiwa. Mapito ambayo tunapitia sasa ni nyakati za kujaribiwa, na shetani yuko kwa ajili ya kutujaribu. Kwa hiyo sio nyakati ngumu, ni nyakati ngumu kwa wale ambao hawajambeba Yesu ndani ya mioyo yao. Kama ndani ya moyo wako umemweka Yesu, hakuna changamoto, na hata saa ya kujaribiwa inapokuja mbele yako inakuwa na ushindi. Kwa nini? Kwa sababu ulishawekewa ushindi na uwezo na nguvu viko ndani ya kwako. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa, unapopitia changamoto usilalamike, kwa sababu uko naye Mungu mshindi wa yote, na zaidi ya yote jifunze kukabiliana na changamoto ili kujenga kesho yako, lengo ili uweze kufanikiwa katika maisha kwa ujumla. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopitia changamoto mbalimbali katika maisha yako, katika maeneo mbalimbali, si swala la kulalamika. Yamkini watu wanakusema sana kwenye maisha, kwa nini ufanikiwi? Ona anafanya biashara lakini hatoboi, tazama maisha yake ya kimaskini na mambo mbalimbali, ona watoto wake hawajasoma, dharau, umedharauliwa sana, unasemwa sana. Lakini mpenzi mtazamaji, sikia nikwambie jioni ya leo, unaposemwa sana na maneno ya watu, si swala la kulalamika, bali ni swala la kwenda mbele za Mungu kuambia Mungu afunge vinywa vyao hao ambao wanakusema. Mungu afunge vinywa vyao, wasikuseme kwa mabaya. Kama watakusema, kusema kwa mazuri na kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inakuzunguka, kuhakikisha kwamba Mungu anafanya kazi yake na anakusaidia kufikia kwenye ile kusudi ambalo Mungu alikukusudia. Mpenzi mtazamaji, najua unayo shauku kubwa sana ya kuendelea kujifunza na mimi ama kuendelea kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo, lakini mimi nimalize kwa kusema maneno machache kwa kukuachia vifungu vya Biblia ambavyo utaenda kuvisoma zaidi wakati utakapopata nafasi kwa ajili ya kuweza kusaidia kuhusu kukabiliana na changamoto kwa ajili ya kujenga kesho yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaweka mlango uliofunguliwa mbele yako. Kwa hiyo hakuna changamoto tena. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ni kuachie vifungu vya neno la Mungu ambalo utaenda kujisomea. Tukianza na kile kifungu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya pili mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 8. Lakini pia Mhubiri, kitabu kile cha Mhubiri sura ya pili mstari ule wa 26. Lakini pia kasome kitabu cha Daniel sura ile ya 4 na mstari wa 17. Hii ni maneno ya Mungu ambayo yamejaribu kuelezea namna ya kukabiliana na changamoto, lakini pia kuelezea malango yaliyofunguliwa ama milango iliyo wazi mbele ya kwako. Kwa hiyo usipitie changamoto tena wala, lakini unapopitia changamoto wala usilalamike, kwa sababu yuko Mungu ambaye anaweza kukusaidia na kukuvusha kwenye hizo changamoto ambazo unapitia. Yamkini changamoto yako ni ndoa, mume ama mke haeleweki, hakuna maelewano, vurugu ni nyingi, lakini muombe Mungu aingilie kati, kwamba Mungu ashughulike na huyo mume wako, Mungu ashughulike na huyo mke wako. Yamkini watoto kwenye elimu imekuwa ni changamoto. Ni swala la kumwambia Mungu ashughulike na elimu ya watoto wako, wakabidhi watoto kwa Mungu. Yamkini changamoto ni kwenye biashara yako ama kwenye kazi yako. Mwombe Mungu, mtu wa Mungu, Mungu aingie hapo afanye kazi yake kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakuletea shida ama wanasumbua kwenye eneo lako la biashara ama kwenye eneo lako la kazi, Mungu ashughulike nao. Ni swala la kumwambia Mungu ashughulike nao, si swala la kulalamika. Unapolalamika maana yake unamtukuza shetani, na shetani anajivunia kwamba nimeshinda. Anapolalamika yeye anakuwa anakucheka ama anacheka, anakufurahi kwa sababu anaamini kwamba amefanikiwa kwa sababu ya kulalamika kwako. Kwa hiyo mpenzi, usipende kulalamika, bali jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto Iliyopo. Nikutakie wakati mwema, na kwa zaidi ya yote kutaka kwenda kunitazama au unaweza ukaingia pale YouTube channel ukasearch Mwalimu Cathibeth Nziku, utanikuta niko pale kwenye channel yangu ya YouTube, utaenda kupata mafundisho mengine zaidi ambayo yanafundisha juu ya mambo mbalimbali. Nipende kukushukuru sana, endelea kuwa pamoja nami kwa vipindi vingine. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa dakika hizi chache ambazo umetupa kujifunza neno lako la kukabiliana na changamoto ili kuijenga kesho yetu. Kristo Yesu tusaidie, hata kwa ajili ya mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama sasa na yeyote ambaye anasikia neno hili, Mungu kaende kumsaidia ili aweze kukabiliana na hizo changamoto. Kwa nini? Kwa sababu ulishawekea milango iliyo wazi mbele yao ili wakazidi kukusaidia wewe. Zaidi ya yote nikitamka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo uende pamoja nao mahali popote walipo wanaonitazama, ndugu yeyote, awe kijana, awe binti, awe kaka, awe mama, awe dada, awe mfanyakazi, sio mfanyakazi, mtu yeyote ambaye amesikia neno hili, Mungu kapata kumsaidia na kumwekea ulinzi juu ya mambo yake yote na kazi yake na familia yake na uzao na biashara na kazi na kila eneo. Nikiomba hayo tukiamini Mungu atakuwa pamoja nasi. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mungu.